Naam, na kwingineko wakulima katika eneo la Kajire kaunti ya Taita Taveta wanazidi kusumbuliwa na ndovu waharibifu wanaovamia mashamba yao mara kwa mara na kuharibu mimea yao. Sasa wakulima hao wamekuja na mbinu mpya ya kukabiliana na ndovu hao. Mwanahabari wetu Bill Otieno aliwatembelea wakulima hao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Jinamizi la ndovu kuvamia mashamba na kuharibu mimea ndilo linawakosesha usingizi wakulima katika eneo hili la Kajire, kaunti ya Taita Taveta.
Ni mkulima hasa wa pojo na mahindi na kunde, na nimekuwa nikilima kwa miaka tangu nije retire, nimekaa miaka 12, lakini napanda na ndovu ndio wamekuwa wakitutia hasara kila wakati wanakula hiyo. Lakini kukapatikana watu tukaambiwa mizinga inaweza kuzuia ndovu.
Abdurrahman Faruk ni mkulima katika eneo hili na yeye anahisi adha ya ndovu imechupa mipaka, na kwa mantiki hiyo tembo hao watajua pwagu hupata pwaguzi.
Kumetokea death, kumetokea damages, kumetokea accident, watu wameumizwa na ndovu, wengine wameuawa kwa sababu ya kushtuka. Hata recently kuna mama alitoka usiku akaona ndovu akaanguka na akaaga dunia. So tukaona ya kwamba ni afadhali nitafute mbinu ambayo inaweza tusaidia sisi na ikaweka wanyama hawa pia wakawa salama.
Kwa sasa akishirikiana na wenzake ameweza kuweka zaidi ya mizinga 30 ya nyuki katika mashamba ambayo mara kwa mara yamekuwa yakivamiwa na ndovu wanaotoka mbuga ya wanyama ya Tsavo.
Na nia yangu hasa ni kusaidia Taita nzima ili kila mahali tuwawekee mizinga. Hapa Sagala, Kasigau, Bura, Mwaktau na Taveta. Tunataka hizi kaunti zote ambazo they are neighboring Tsavo East and Tsavo West National Park tuwekee mizinga.
Faruk anatoa mizinga hii bila malipo na anatumai kuweka mizinga ya aina hii katika mashamba yote yanayopakana na mbuga ya wanyamapori ya Tsavo. Bill Otieno, NTV, Voi.